Wewe tulia hivyo hivyo. Toa kitenge. Ah, chuchumaa hapo.
Hiki unatunziwa, asiye akasema ameibiwa.
Tunatunziwa. Chuchumaa, wewe tumekwambia chuchumaa wewe.
Simama.
Vipi wewe?
Sasa naomba asimame.
Chuchumaa nini kila kitu sina utani.
Imekaa, mbona mnanichanganya?
Chuchumaa!
Simama.
Chuchumaa!
Subiri bwana.
Chuchumaa.
Shika pale.
Kaa chini hapo.
Simama hapa, moja maswali. Simama.
Wewe.
Kaa chini bwana.
Wewe.
Wewe mwa usimpige.
Chuchumaa.
Simama kunyoka.
Hata maelezo kama chuchumaa.
Simama pale sasa.
Kaa chini hapo.
Rudi nyuma hapo.
Ah, ndio
Takuharibu.
Oh.
Takuharibu. Unasikia?
Mgani huyu?
Tutakuharibu. Kaa chini hapo.
Basi wewe tulia basi.
Poa, sikia, tuenda uongozi kama tunavyofanya kule. Kelele hatutaki, anaongea mmoja mmoja. Anayepiga kelele anakula viboko yeye kama kawaida.
Ongea mmoja mmoja kaa. Tulia tu
Anayepiga kelele anakula viboko yeye.
Oa, tunaombeni kelele hizo ziishe.
Tusikilizane huko.
Nakuomba naye dada, mbona dada umeingia kwenye sungusungu vipi?
We, hebu tusikilizane vijana, tusikilizane.
Tutulieni jamani, tutulieni
Anayepiga kelele anakula viboko yeye.
Jambo la kwanza kabisa kabisa,
Tunakubaliana sungusungu au kama sheria mjui.
huyo jamaa yako umemwacha wapi? Alipotutorokea yeye mliyekuwa naye.
Nilikuwa na maeneo ya
Ngoja tu, hebu sema.
Laza Mkapa. Laza Mkapa. Laza Mkapa.
nani ya Apex. Mimi mjomba, kufanya hii kazi
Umeanza lini?
mimi nilifanyiwa hivi tangia darasa la 4.
Toka darasa la 4 ndio ulifanyiwa hivi.
Tangia darasa la 4 nilifanyiwa hivi, na ambao alinifanyia brother yangu, kati ya mmoja brother yangu nimemwambia hapa, anaitwa Edward fundi Ng'amuzi, anashindaga Apex pale.
Sogea kidogo baba mdogo. Sogea.
Mzee nilimwambia kwamba nimefanyiwa tukio moja mbili tatu, ile tukio hakutia maanani kabisa. Mimi nikaenda kituoni, Dr. Mwansule yule akanipa dawa ya kumpa mama, mama alimpa dawa ya kunipaka huku, ila mimi ile hali ilikuwa inazidi kwa zidi. Mimi nikawa napita uwanja wa Mchaga, wakanifunika lambo au wakina Edo mara ya pili tena, wakati nipo darasa la 6. Muona mjomba, nilipofanyiwa tena darasa la 6 nikawa na watu, walikuwa watu kama 4
Wote walikula.
wote. Hii hali mjomba inakujaga tu ghafla, sifanyagi kila siku. Na hata hizi historia ndugu zangu baadhi, kaka yangu one anajua kwamba hizi habari anazo, dada yangu Joy anajua habari anazo. Kwa mimi mjomba
Wewe asogea hapo.
Kaa chini. Wewe ni udhalilishaji.
jamaa alinifanyia akasema hii ni sungusungu.
Makamanda zamani anaongea mmoja.
Eh, Nyumba nani pale Ameni, huyu ananifahamu, huyu mwenye kofia ananifahamu.
Huyu haina shida. Wewe mwenyewe unatoa maelezo.
Maelezo.
Kwa ulipopeleka.
Wewe mtu ukienda kuonga pale hodi yupo ndani.
Wewe mwenyewe unapopeleka kwake.
Aliingia mule ndani akaniingiza yeye mwenyewe.
Naenda kuonyesha chumba cha
Leo.
Muda ule wakati ninakuja yaani mimi nilikuwa nakuja barabarani, nilipowaona nyie ndio nikawa nimekimbilia chooni.
Mjomba akitoa maelezo tunaomba twende kwake huyo jamaa.
Okay, hebu basi ulize.
ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa umetoka kwenye tukio au ndio unaenda?
Ndio maana na
Amekuita unaenda au ndio?
yaani mimi siitwagi na mtu, inatokea tu hii hali mjomba. Mimi siitwi na mtu.
Haijaelewa.
Kwa hiyo ndio unawafuata watu.
Leo umetoka.
Leo hii ulikuwa unatoka kwenye tukio au unaenda kwenye tukio?
Ndio. Nilikuwa nimetoka sasa. Akaniambia
Kwa hiyo hapo ulipo nikuulize swali. Umeoga?
Sawa.
Hujaoga?
Hiyo swala sawa. Ehe. Umetoka huyo ni huyo Edward.
sio Edward.
Ni yule mwembamba.
Yeye anaitwa
Yaani ameni hapo. Huyo brother mwenyewe. Umesikia brother?
Jamani, mnapoteza muda bure.
Sisemi uongo. Mbele ya Mungu tena.
Amekupa hela shilingi ngapi?
Mimi sisemi uongo.
Amekupa hela shilingi ngapi?
Yaani jinsi
Amekupa hela shilingi ngapi? Jibu swali.
Amekupa hela shilingi ngapi?
dada,
Jibu swali bwana.
mimi jinsi alivyonikuta akasema ni sungusungu. Mimi nikasema brother, mimi naomba tu nisamee hii hali.
Hizi nguo amekupa nani?
Hizi nguo nilitoka nazo nyumbani.
Wewe ni mwanamke ni mwanaume?
Na Mimi ni mwanaume, ndio maana nasema.
Nako wapi?
Ndio maana nasema.
Nyumbani. Tumpigie Alex Bonge hapa, aje hapa.
Ndio maana nasema.
Nitoe simu yangu nimpigie Alex Bonge.
Naomba nisikilize brother.
Nisikilize, aje kukupa Alex Bonge.
Ni mtoto wa Alex Bonge.
Wanaume tunakuaga hivi ndio.
Ndio maana nasema hii hali sio kwamba mimi
Wewe ni mtoto wa Alex Bonge?
Unasema nini wewe?
Ah.
Nampigia
Wewe umetoka nyumbani, umevaa hizi nguo, umeenda kule umefanya wasemaje eti alikuwa
simu ya baba yako. Ili tumpigie baba yako.
Hapa naongea simu moja.
Naomba niwakumbushe wanasemina kuwa siku mbili tu baada ya kanisa la Anglikana la Uingereza kutangaza au kupitisha uamuzi wake wa kubariki ndoa za jinsia moja mwezi Februari mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka wazi msimamo wa Tanzania katika hili kwa kuwatahadharisha vijana wa Tanzania na wimbi la mapenzi ya jinsia moja na kuwataka walinde maadili, mila, desturi za Kitanzania. Unajua, sijui kwa wapi Catherine. Nilitamani sana ningeona clip moja ile ya harusi. Aliona mtumishi mmoja wa Mungu karibu atapike, alikuwa anakula. Lakini ndio hali tulio nayo ambayo sasa hawa ni wanandoa, tunapelekwa huko tena, bahati mbaya na kuwa mbaguzi wa rangi. Hilo ni baba limeua kijana wetu wa Kiafrika. Alafu wewe ni mzazi. Najua naongea kama mwanaume, lakini kwa wanawake yani hata nafikiri hata matumbo sasa hivi yanacheza cheza. Eti limeolewa. Haya ndio tunaletewa sisi. Ndio tunaletewa sisi hapa. Na haya yakianza kutokea Tanzania, baraka zote za Mungu tunazofaidi na uhakikishia zitatoweka. Vile vile siku mbili tu baada ya tamko la rais, ndio maana nasema ile tamko mimi kwangu lilitosha sana. Waziri mwenye dhamana ya elimu akapiga marufuku vitabu 16 vinavyotumika shuleni kwamba hivi vinachochea ushoga, vinachochea mambo yasiyofaa. Ikafuatiwa na hatua tena baada ya siku inayofuatia ikafuatiwa hiyo hatua na kupiga marufuku huduma za bweni kwa watoto wa elimu ya awali na wa darasa la kwanza hadi darasa la 4. Angalia Watanzania tulivyobadilika, tunavyozuzuka na maendeleo. Mtoto kenye ambako bado kana yake kidole mdomoni kananyonya, eti unakapeleka boarding school kakalelewa na mtu mwingine. Si ndio maendeleo hayo? Hivi kama ndio maendeleo hayo, tumeingia kwenye mkenge mkubwa kweli kweli. Haya wanatuelea wengine wale ambao huwajui, hata taasisi zao hawajui ufadhili wao umetokea wapi. Wengine ufadhili wa mashoga. Katoto kanakuja kameharibika, unabakia kumlaani shetani, na wewe ni sehemu ya shetani. Waziri wa elimu vile vile kazuia kambi za masomo katika shule za msingi. Mmemsikiliza na mmemsikia msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais ambaye ni makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitembea kwenye maneno yale yale ya mkuu wa nchi na kutamka bila kumung'unya maneno kuwa ndoa za wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake wapi na wapi Tanzania, na kuongeza kuwa, na kwa heshima na taadhima naomba nimnukuu, nafikiri kwa nimeamua hata wanyama hawafanyi hivyo, vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu la ajabu kabisa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, viongozi wetu wanapofanya mazuri, basi na sisi tuwe wepesi kuwatia moyo hata kwa makofi kidogo tu. Kwa hatua hizo, mimi naamini Au nadiriki kusema kuwa serikali tayari imeonyesha utashi wa kisiasa, political will, kupambana na hili swala. Na sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba hakuna kurudi nyuma, tunaendelea kutoka pale, tunaendelea mbele. Mbali na matamshi ya viongozi wetu hao wa juu na hatua kadhaa zilizochukuliwa na Wizara ya Elimu, serikali hivi majuzi tu imefungia baadhi ya watumishi feki wa Mungu wanaoimba mapambio ya kutukuza ushoga, kutukuza usagaji na kukashifu Biblia takatifu na kutangaza kwa Biblia sahihi inakuja. Sijui kama tuna naona hatuna mtu wa kutusaidia kuonyesha hivi vitu hapa, lakini tuna video hapa inaonyesha mtumishi wa Mungu na mke wake wanaimba neema, neema kwa Wasenge, neema, neema kwa Mabasha, neema huyo. Lakini serikali ikachukua hatua, wamefungiwa. Sio hivyo tu, mtumishi wa Mungu anasimama ameishika Biblia, anasema hiki kitabu hiki kuna mjinga mmoja tu ameongea mambo yake kinaharibu watu, hiki ni kaburi. Kwa hiyo maneno mengi. Mimi nashukuru Mungu imefungiwa kuendelea. Nilitaka kuuliza tu kwamba serikali imechukua hatua hizo sawa. Samahani nikatisha kidogo, namuona baba askofu anaingia kule nyuma. Naomba baba askofu uje ukae huku. Sasa serikali imechukua hatua. Je, wewe Mkristo unayekaa jirani na makanisa hayo, unasikia Mungu akidhihakiwa, ulichukua hatua gani kulinda haki yako ya kikatiba? Maana una haki ya kikatiba wewe, ya uhuru wa kuamini na haki ya kufanya ibada, freedom of conscience. Wewe ulichukua hatua gani? Unajua Kristo na sisi tumefika mahali tuko kimya mno, tunajibanabana tu, ana uhuru wake huyo. Kuna uhuru katika kumkashifu Mungu. Sasa adiriki huyo mtu yeyote yule. Hebu kashifu Qur'ani. Diriki tu kusema chochote kama utaamka salama. Wanasema Biblia sahihi inakuja, ndio anavyosema yule jamaa kwenye Biblia sahihi inakuja. Lakini anatudanganya kwa sababu hiyo Biblia tayari imeshaingia nchini. Hiyo Biblia ni ya Kiingereza, inaitwa New International Version, NIV. Ni Biblia ya hovyo.
Hichi kitabu ni kaburi kubwa mno. Hichi kitabu na wananiona nasikia.
Huyo amechelewa, ngoja tuendelee.
Hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu.
Eti Biblia ni nini?
Ni kaburi la ajabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu, kutatokea kitabu kingine.
Basi inatosha. Lakini ndio hayo makanisa yetu haya. Hiyo ni kanisa. Hilo ni kanisa. Unaopata upuuzi tu huu upande wa Wakristo. Tuseme ukweli. Hii wazungu wanasema ni soul searching exercise. Lazima ujilaumu mwenyewe, una matatizo wewe mwenyewe kwanza. Sasa hii Biblia mpya ndio anasema inakuja, huyu akiongea mbele anasema inakuja Biblia yenyewe. Sasa hiyo Biblia ni Biblia ambayo inatukuza ushoga. Imeondoa maneno 64,575 kwenye Biblia ile tunayoisoma King James Version. Ni maneno mengi sana ya kuondoa. Nasikitika moja ya maneno yaliyoondolewa mpaka hata nilikuwa namtania juzi askofu, hata neno Calvary limefutwa. Sasa hivi Waanglikana wa Uingereza wanafanya juhudi kuondoa maneno ya kuonyesha jinsia yaondolewe, kwa sababu wanasema Mungu hana jinsia. Tumefika huko binadamu, tusiwafuate hao wamepotea.
Na ndio maana tunaunga mkono kauli za viongozi wetu. Sasa Biblia kama hiyo imeshaingia nchini. Nimeshaona watumishi, baadhi watumishi wakisoma. Lakini tunawakumbusha tu kwamba hapo hapo unapotea, hii soma kama novel. Ni hovyo, ni hovyo. Kwanza mhariri mwenyewe Harper Collins ni shoga lililokubuhu, na yeye ndio aliyechapisha ile Biblia ya kishetani. Inatumika sana Brazil, wapi, na wanafanya masherehe yao kishetani. Lakini mimi nilifurahia mtumishi mmoja juzi anasema Mungu asubiri siku ya mwisho kwa makosa fulani yenye machukizo makubwa na kuchapa hapo hapo. Na kweli masherehe ya kishetani, kila sherehe likifanyika, nakumbuka Italy mashoga wamekutana pale, sherehe kubwa, corona lilianzia pale pale likapiga watu kweli kweli. Brazil, weka sanamu ya shetani na pembe, halafu Yesu anakimbizwa pale chini kwamba huna nguvu kama huyo. Kesho yake mvua iliyoanguka pale hawajawahi kuiona. Waturuki hatusemi sana, maana wenzetu bado wako wanalia huko, lakini kulitangulia na sherehe kubwa sana ya shetani. Ndugu zangu, tunaoyasema haya tukumbuke kwamba ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakupa picha kwamba nchi yetu haina dini au official religion, haina. Ni kweli. Lakini ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza na ya pili inampa kila mtu haki ya kuabudu, freedom of conscience. Hivyo imani inapotikiswa, ndugu zangu wenye imani wanao wajibu wa kwanza kuilalamikia na kuitaka serikali ilinde haki yao, sio kuisubiri serikali yenyewe ishtuke. Serikali ina dini, ila imeweka guarantees za kulinda wewe mwenye dini. Usiposema wewe utamlaumu nani? Maana tumezoea kukaa kimya Kristo. Na kinatokea leo hii, ili shambulizi tumelipata kubwa katika karne ya 20 na 21. Hivyo wajibu wetu kama Wakristo na Waislamu vile vile si kusubiri serikali inachukua hatua gani nyingine, hatua gani nyingine, hatua gani nyingine, wewe hufanyi chochote. Serikali inapozuia mabweni kwa watoto mpaka wafike darasa la 5, ni wajibu wetu kama wazazi kujipanga kuwapa malezi ya karibu wakiwa nyumbani. Sasa kama baba alizoea akitoka kazini atangulia kuangalia Yanga na Simba na nini, badilisha. Angalia kwenye runinga, kaa na watoto na wewe, pitia vitabu vyao. Lazima tubadilike. Lazima tujue tumuwaonee hawa watoto. Watu wa umri wangu tumelelewa na baba na mama mpaka unaota ndevu. Na ndio maana tumefika hapa kwa mafanikio makubwa. Tumeepushwa na vitu vingi. Tunaopata taarifa ya kuingia nchini kwa Biblia feki niliyokuwa naieleza, ni wajibu wa Wakristo kuitaka serikali isiruhusu Biblia hizo ziingie bandarini kwetu. Serikali haiwezi kukataa. Itaiambia TRA hizi Biblia siingie, sio Biblia kwanza, msite Biblia. Zitazuiwa. Zikikamatwa, serikali inaheshimu watu wake, zitachomwa moto. Wacha tupeleke ujumbe duniani, sisi watu wa kuchezewa chezewa. Lakini mkikaa kimya Wakristo wenyewe, tunamtegemea mtu mwingine aje. Na Wakristo sijui kuna nini. Mimi jamani, na viongozi wangu wa kiroho hapa, mimi nasema tu sisi tulio nje huku tunashangaa kuna nini? Mbona kuna mashindano shindano kwenye makanisa yetu? Tunashindana shindana, kuna wengine wanajiona Kristo zaidi, wengine sio. Haya mashindano yanatumaliza. At the end of the day tunakuwa dhaifu kupita kiasi.
Yesu mwenyewe wala tambui kama kujishika na kanisa moja tu Mwakyembe sijui Super Mwakyembe lingine sijui Small hakuna. Hiyo Biblia feki, mimi nina taarifa. Kuna pesa imeingia nyingi kweli kuitafsiri kwa Kiswahili, na ikisha ingia kwenye soko tumekwisha. Wakristo mna umoja gani wa kuweza kusema sasa tuikabili serikali kuiambia tafsiri yoyote ya Biblia ndio kitabu kikuu cha Wakristo? Tafsiri yoyote ya Biblia isipopita kwenye chombo hiki cha kiroho, Bible Society, chochote ambacho mwakiweka, nimemwona mwakilishi wa Bible Society hapa, nimefurahi sana. Isipopata ithibati yake, isipopata, hakuna kutumika nchini. Tuko kimya. Mimi nawaambia kesho, kesho kutwa kuna Biblia mashetani nakuja hapa na itasomwa. Tupo tu demokrasia. Demokrasia gani? Upuzi mtupu. Demokrasia. Demokrasia kwenye katika kumwabudu Mungu. Ndugu zangu, tumefika fikaje hapa? Naomba nikatishe ili kwa kweli tupate muda tu wa kujadili. Kwa nini ushoga uongezeke sasa na kwa kiwango hicho kikubwa? Sababu nyingi ndugu zangu zinatolewa. Mimi nitawatolea chache ambazo zote zote zinahusika. La kwanza, watoto. Vijana wengi kukosa malezi ya moja kwa moja wazazi, wazazi ambao muda mwingi wanaotumia kwa kazi kutafuta pesa ya kuendeshea maisha. Hivyo watoto vijana huishia kulelewa na watumishi wa ndani ambao hata walio waajiri hawajui wametokea wapi. Hujui hata ametokea, yupo tu, Musa, umesoma darasa ngapi? Kijana kanaonekana kasafi haka. Wewe unajua moyoni kwake, lakini unamwentrust huyu akulelee mtoto. Mtoto mara nyingine hakuoni wewe kwa wiki nzima, unaamka saa 11, 12 mwasha gari muondoka. Yeye ndio anakaa na watoto mpaka usiku. Mama naye anapalilia sijui manager huko, naye anaingia saa 2 usiku. Yule ndio mtawala mliyemwacha pale nyumbani. Mtoto anaharibika, unabakia kusema shetani, na wewe ni sehemu ya shetani. Kweli tu, haya maendeleo gani haya? Ndugu zangu, ipo sababu nyingine, utandawazi ambao umeifanya dunia kuwa kama kijiji kimoja kiteknolojia, kimawasiliano, kiasi cha kwamba kila kinachotokea dunia ya kwanza ambao kumeharibika kweli kweli kinaonekana na kusikika wakati huo huo katika dunia ya tatu, na kuwa na ushawishi mkubwa kwa watoto vijana wetu wasio na malezi ya karibu ya wazazi. Sasa kuunganisha na hilo, sasa simu janja zimeteka maisha ya watu wazima, ya vijana na watoto. Hizi simu janja hizi na zimekuwa chanzo kikubwa cha taarifa za kila aina, yakiwemo matusi yote anayoyajua shetani. Simu janja hizo, na watu wazima hawawezi kukwepa lawama hapa, kwa sababu wengine sijui kuzuzuka kupatapata vihela. Zawadi kubwa kumpa mtoto yuko darasa la 6, darasa la 7 ni simu janja. Ile simu natamani wazazi wanaotoa zawadi unamsaidia kwamba naomba tu kidogo, hebu angalia hapa. Na watoto hawa utafikiri nao sio umeingiwa na roho sio la elektroniki. Hajaenda shule lakini akishika tu simu dakika 5 kanajua mambo ya ajabu ambayo wewe hujawahi kuyaona hata siku moja. Kuna ongezeko miongoni mwa vijana la matumizi ya pombe, bangi na madawa ya kulevya. Vijana wengi kujitenga na njia ya Mungu kwa kukosa uongozi wa karibu wa wazazi. Filamu za ngono kwenye vibanda umiza vilivyotapakaa nchi nzima bila udhibiti. Na kuna kampeni ya makusudi ya wazungu ya kuhalalisha na kueneza ushoga duniani iliyoanza hapa Tanzania zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mimi nasema zote sababu hizo zinahusika kwa njia moja au nyingine. Hivyo wote tunabeba lawama hapa. Tunapomwomba Mwenyezi Mungu atunusuru kwenye janga hili, tusisahau kumwomba atusamehe vile vile kwa udhaifu wetu. Tumewaiga wazungu tukatelekeza watoto. Tulitatue tatizo hili kwa busara kubwa, si kwa jazba. Ndio ombi. Ni tatizo, lazima tulitatue, lakini tulitatue kwa busara kubwa, si kwa jazba. Kuna nchi, zipo nchi wananchi wanajichukulia sheria mkononi na kuwashambulia nje ya taratibu za kisheria. Mimi nasema sisi tuheshimu utawala wa sheria. Vitendo vya kishoga ni makosa ya jinai yenye adhabu kali mpaka kifungo cha maisha. Yapo, ukisoma penal code, kifungo cha maisha. Kama kila taasisi itafanya kazi yake sawa sawa, vyombo vyetu vya sheria vihakikishe mwenye makosa anaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Wazungu hawakwepi lawama hapa kwa kutumia hila na kuingia nchini kwetu kuchochea moto wa Sodoma na Gomora kwa watoto wetu. Wazungu wakielewa vizuri kuwa tumeshavuruga misingi ya familia hapa Afrika, tumeshabomoa misingi ya ulezi au malezi ya watoto. Enzi zetu si watu wazima, ukifanya ujinga mahali fulani utacharazwa bakora na mtu ambaye hujawahi kumfahamu, lakini mradi ni mtu mzima. Sasa rudi nyumbani ushtaki kwamba yule baba nyumba ya sita. Mama na baba watasikiliza, utashangaa watakuongezea bakora nyingi kweli kweli, halafu wanamtumia jamaa salamu za kumshukuru kwa kusaidia kulea mtoto. Leo na hivi leseni za bastola kila sehemu, ukijaribu kumpiga kofi mtoto kafanya kitu cha hovyo, baba asubuhi na bastola, mama naye ameshika kisu, hey, zana wewe. Tumefika hapo. Tumefika hapo. Ndugu zangu, ushoga umepandikizwa hapa nchini kama nilivyosema kisiri siri kwa zaidi ya miaka 10 kwa bajeti kubwa ya mabilioni kutoka Marekani na Ulaya. Na hili mimi nimestaafu, sitachoka kulisema hilo, na ninatafuta sana fursa kukaa na balozi wa Marekani na Uingereza. Wana kesi ya kujibu. Mimi nina nyaraka, nimekuwa nafanya utafiti, nyaraka zinazosema mashirika yao yana lengo la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika. Ipo imeandikwa na kuna baadhi ya viongozi wetu pia wameshasoma nyaraka, sijui hawajui Kiingereza, wamekaa nayo tu. Ndio target. Hao wamepitia Wizara ya Afya wakijifanya wanakuja kutusaidia kwenye masuala ya ukimwi, kifua kikuu. Miaka yote hiyo bajeti bilioni 200, bilioni 20 ndio kwenye ukimwi, bilioni 100 ni kuchochea ushoga tu. Jamani, wamechochea. Naweka mbali sana. Jamani, wamechochea. Mimi very boldly, bila kujali, nayataja hao mashirika ya Kimarekani na nitaendelea kuyataja. Nitamtaka kumsikia balozi akiinua pua. Nawe careful, mimi sio waziri. Akileta lugha ya kijinga nitampiga kifedhuli vile vile. Nimeumia, watoto wetu wao wanaumia. Hatuwezi kuwa sisi daima watumwa. Tumeshikwa utumwa miaka na miaka. Leo tuko huru, tuendelee kuwa watumwa wa wazungu na kuja kutuletea kutuharibia watoto. Mama anakaa na mtoto miezi 9 tumboni, mnalea. Una mama watoto wa kiume, baba huyu baba mwenyewe anaenda kutengeneza kuwa shoga. Ni makosa makubwa sana. Sisi tukiendelea kuchekacheka nao wazungu watatupeleka kubaya. USAID Ni moja ya mashirika yameshiriki katika mchezo wa kipumbavu huu, na jina kubwa hilo. Kuna mfuko wa rais wa Marekani wa kuzuia ukimwi, PEPFAR, wamehusika. Kuna chuo kikuu cha Marekani kinaitwa John Hopkins, kina shirika lake linaitwa JPEGO, imehusika sana kutuchafulia vijana wetu huko. Yametumia kisingizio cha kusambaza dawa za ukimwi kwenye zahanati zetu, kwenye hospitali zetu. Badala ya kusambaza dawa za ukimwi, wanasambaza mpaka vilainishi, mpaka watoto wa shule za msingi, mpaka watoto. Mtoto mdogo anamwambia, wewe unakaa tu, usikae tu, kulawitiana nako ni kuzuri tu, unajua Mungu amekuruhusu, ni uhuru. Na document zinasema vikao vya kuhamasisha ushoga tusifanye mchana, tufanye usiku, serikali isijue. Wamefanya zaidi ya miaka 10 na kitu, wanaharibu watoto hapa. Na nasema haya muelewe, tatizo jamani si dogo, ni kubwa. Wanahamasisha ushoga, wanaopotosha vijana wetu, wanaona msione aibu kuwa shoga kwa sababu ushoga unazaliwa nao. Ni uongo. Mpaka leo sijaona mtaalamu yote akiniambia vimegundulika vinasaba vya ushoga au vinasaba vya wizi au vinasaba vya ubakaji. Sijaviona mimi. Ni tabia mbaya tu ya hovyo. Na vile vile wametumia vibaya uungwana wa Watanzania wa ukarimu kwa wageni. Unajua si kuchekacheka, hey, welcome please, welcome. Yamezunguka, yamegawa vilainishi huko. Kilichoniuma mimi na ushahidi wa kugawa shule za msingi, watoto wanaolindwa kisheria na nchi hii. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Sio hivyo tu, sisi tumesaini mkataba wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za mtoto wa mwaka 1989. 1989. Tumeridhia huo mkataba. Marekani haijaridhia. Wanakuja ni kutudharau. They have no respect whatsoever for our sovereignty. Sovereignty yetu hawaiheshimu kabisa. Kama semina hii itaridhia wazo langu la kila kanisa kuanzisha dawati, tena sio kanisa na msikiti, dawati la kusikiliza malalamiko ya familia na watoto walioharibiwa kupitia pesa hii inayotoka kwenye nchi hizi kubwa, mabilioni ya pesa, kuwafundisha watoto wetu ulawiti, ushoga. Mimi niko tayari na muda kweli, sasa hivi nimestaafu. I said nikashirikiana na wenzangu tutafuta njia tu kuwashtaki hao jamaa kwenye tribunals za kimataifa waweze kuwalipa watoto hawa fidia ama yaondoke nchini. Kuna faida gani? Una faida gani kuna mashirika ambayo kazi unamfundisha Mwafrika kuhusu ngono? Mungu ametubariki kila kitu sisi. Wao ndio wa kujifunza kwetu. Wapuzi kabisa. Yaani inauma kwamba wameingilia mpaka malaika wa Mungu. Ndugu zangu, tunapigana nguvu kubwa, ni kweli. Mimi nilikuwa nakuja hapa, mwenzangu mmoja ananiambia, Mwakyembe umeingia kwenye mambo ya kuwapinga watu wana nguvu hao brother. Oh, brother, unajua utaangamia. Nikasema kwa umri wangu mimi na watoto. Tena naona kesho kutwa napata kajukuu. Mimi nalia, wataishije hawa tukiruhusu ujinga huu? Mimi potelea mbali kuondoka, nitaondoka tu. Kwanza mimi naishi tu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi nimekaribia kuuawa, lakini bado nadunda.
Nilipomweleza tu kwamba wanakwenda vijijini, wanashambulia vijijini, semina za haki au uhuru wa kujamiana. Ukiingia tu mle ndani shilingi 50,000. Angalia kishawishi cha pesa vijijini, 50,000 is a lot of money. Vijana wanajaa humo bwana. Na ukiingia kwamba mimi nakubali kuwa sehemu 100,000. Na ajira hatuna. Basi wanajaa wengi. Wameunda mfumo wa uongozi, mfumo wa uongozi. Sijui na haya yote mimi nitayapeleka serikalini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.